Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar nikiwa pamoja nanyi kuelezea matukio ya nyota zenu 12 kuanzia leo tarehe 27 mwezi wa 4 2021 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Tukianza na nyota ya kondoo, ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Kipindi hiki huzuni na unyonge vitaendelea kukuandama, utapoteza vitu muhimu, wapendwa wako pia wataugua. Namba ya bahati ni namba 22. Nyota ya ng'ombe ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5. Kipindi hichi ni muda mwafaka kuangalia afya yako. Unaweza kuanzisha jambo muhimu litafanikiwa ikiwa huna mikosi. Namba ya bahati namba 14. Nyota ya mapacha ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6. Kipindi hichi unayo nafasi ya kufanya biashara, pia unaweza kununua utakavyohitaji. Uwe makini usipoteze akiba zako kutokamana na tabia ulionazo. Namba ya bahati ni namba 33. Nyota ya kaa ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Kipindi hichi utapata mitihani ya kimaisha mara kwa mara. Uwe makini kwa kila jambo ili usiharibikiwe mambo yako. Jamaa na ndugu zako watapohitaji misaada usisite kuwasaidia kiasi ya uwezo wako. Namba ya bahati ni namba 25. Nyota ya Simba ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Kipindi hichi unayo nafasi ya kujiandaa na mambo mapya, uandaaji wa makazi mapya. Utapoteza kitu muhimu, utaandamwa na homa za mara kwa mara. Namba ya bahati ni namba 80. Nyota ya mashuke ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Kipindi hichi unayo bahati ya kupata zawadi mara kwa mara, japo zitakuwa kidogo. Utasingiziwa mambo ya uzushi, hasa kuhusu tuhuma za mapenzi. Ni wakati mwafaka kufanya mazoezi ya mwili wako. Namba ya bahati ni namba 45. Nyota ya mizani ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Kipindi hichi utapoteza au kuibiwa vitu vyako, utapata malalamiko katika mambo yako. Hali hiyo itapelekea kupata mashauri kadhaa, yani kupata kesi. Utaibiwa mali zako pia na utaugua. Namba ya bahati ni namba 10. Nyota ya nge ni wale waliozaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Kipindi hichi unaweza kuwalipa madeni yao. Waliomo ndani ya ndoa au chumba, muwe makini kwa migogoro itayojitokeza mara kwa mara. Unayo nafasi ya kutekeleza mahitaji ulionayo japo ni kidogo. Utatafutwa pia. Namba ya bahati ni namba 47. Nyota ya mshale ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Kipindi hichi utapata wasiwasi kwa kila jambo lako. Ahadi zako zote hazitotimia. Wanaokudai watahitaji vitu vyao, yani ulipe madeni yao. Mambo yako sasa yatavurugika kwa kiasi kikubwa kuwa mabaya. Namba ya bahati ni namba 30. Nyota ya mbuzi ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Kipindi hichi unayo nafasi ya kusikilizwa haja zako, hasa ukiwa huna mikosi. Wanaokudai na wewe walipe haraka japo kidogo kidogo. Kuhama au kuelekea maeneo ya mbali utafanikiwa ikiwa huna mikosi pia. Namba ya bahati ni namba 10. Nyota ya ndoo ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili. Kipindi hichi utapata tuhuma nyingi mbaya, utapata kujuana na watu maarufu. Mzazi wa kike akiwa hai atakushughulisha zaidi au walezi wako watakushughulisha zaidi. Namba ya bahati ni namba 19. Nyota yetu ya mwisho ni samaki, ni wale waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Kipindi hichi utapata misaada mara kwa mara, marafiki watakusaidia zaidi ikiwa huna mikosi na utapata pesa japo ni kidogo. Namba ya bahati ni namba 75. Asanteni sana kwa kunisikiliza, karibuni wote na Endeleeni kufuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumara. Karibuni sana.